Basi ni vizuri sana. LINEX yuko hapa VOA, amekuja leo na goma lake jipya, yeah, Running, lakini story ni nyingi sana kabla hujafika kwenye Running ambao tutapiga naye, alafu itakuwa ni vizuri zaidi
Sunday Mjide. Of course. Yes, leo ni Aljuma, ni heshima ya Bongo Flava kama ambavyo umekuwa utaratibu wetu wakati wote. Kila Ijumaa tunasikiliza muziki wa kitambo wa Bongo Flava, na tukizungumza ishu ya muziki wa Bongo Flava wa kitambo tunamzungumza LINEX pia.
kabisa.
Naye pia amehudumu kwenye tasnia hii kwa muda mpaka sasa miaka 13,
Nipo. Nimehudumu kwa miaka 13 sasa.
13.
si haba.
Kabisa.
Lakini tuanze na ile project maarufu LINEX ambayo ilikuwa inaitwa Leka Tutigite.
Leka dutigite.
Naomba nisaishe. Ilikuwa inaitwa vipi?
Leka Tutigite.
Leka tutigite.
Yes, ni project ambayo wewe pia ulikuwa ni kati ya organizers ambao wameorganize mchongo bila shaka.
Yes. Yes.
Hivi nini kilitokea Alikiba hakuwepo?
Nafikiri alikuwa nje, hakuwa ndani ya nchi. Alikuwa nje ya nchi. Na ndio maana ilivyokuja ya pili akawepo, lakini sasa ile ya pili ilikuwa ni ngumu kuwa kubwa kwa sababu wimbo ulikuwa ni mkali. Ile Tanzania pia ilikuwa ni kali, lakini ilikuwa ni ngumu kupata ukubwa kwa sababu tayari ule mtikasi ulikuwa unatakiwa kuwa block. Yaani haukuwa unatakiwa uwe mtikasi endelevu kwa sababu ulikuwa unaonekana kama ni mtikasi umebase chimbo moja na umemeza soko zima la muziki. Yeah, kwamba watu wengine hawapati mitikasi, mitikasi yote inadondoka pale kwa wanaleka.
Kwa maana artist wengine ambao wanatoka nje ya Kigoma walikuwa kama
Ikaonekana mipango haipatikani. Kwa mipango yote kanakuja makosa.
bana, mlikuwa mna roho ya ubinadamu sana kiasi kwamba mpaka mliacha kufikiria kwenu mkafikiria watu wengine.
Umeelewa? Haikuwa sisi, yani ni mtikasi ambao kuna bingwa mmoja ambaye alikuwa yupo ndani ya project na alihusika kwenye project ya kwanza, ndio alifanya kama kusambaratisha ule mtikasi, yani kwamba hey, unajua mara mmetofautiana vitu havieleweki nini, mshana huyu.
Ni msanii naye?
Hapana.
Ni mwanasiasa?
Sitamtaja jina. Hapana, si mwanasiasa. Yeah, ni mtu tu yupo kwenye mchezo na mchezo anaujua.
Ni Mtanzania tu.
Ni Tanzania tuishie hapo.
Bingwa tu ambaye mchezo anaujua.
Oh yeah.
Sawa.
Yeah.
Safi. LINEX, pia watu wa Kigoma mnasifika sana katika kudili na watu. Kuna kipindi ambacho wewe mwenyewe uliwahi kusema kwamba Baba Levo uliwahi kumwombea sehemu ambayo ulikuwa unakaa na yeye akakaa na mambo mengine akaendelea. Sasa kitu ambacho tunajiuliza hapa, ilikuwaje wewe umeshindwa kukeep kwa msanii ambaye ana faida sasa hivi kwenye muziki kama Diamond, kukeep ukaribu wako na yeye, kwa sababu sasa hivi Baba Levo yeye ni ukaribu sana Diamond, simu moja tu imeshaokotwa.
Hiyo siwezi kuisemea sana kwa sababu jinsi tunavyoishi wanadamu, kila mtu ana namna ya jinsi ya kuishi.
Kweli.
Kwa hiyo sina shida na Nasibu, niko naye fresh. Mara mwisho nimekutana naye akaniambia tupige dude lingine, umeelewa?
Ndio.
Yaani nikamwambia fresh koni na mimi na Nasibu tuna nyimbo, tumekutana kwenye nyimbo tatu. Tumekutana kwenye nyimbo ya Leka, tulifanya ile nitaipata wapi, tukafanya Salima, na zote hatujai kupanga mimi na yeye. Ni vitu vilikuwa vinatokea, tunakutana tunafanya. Kwa hiyo kuhusiana mimi labda kutokuwa close na mwana ni labda kutokana na aina yangu ya mimi ninavyoishi na aina yake anavyoishi. Kwa hiyo tunakutana ni one time sana. Yeah.
Safi.
Leo.
Labda kwa sababu siwezi kuishi labda vile anavyoishi mshikaji wangu na mwana, umeelewa? Kwa sababu si maisha yangu yale, umeelewa? Na kila mtu anapaswa kwenye maisha apite kwenye njia ambayo anahisi anapendezwa nayo na aone familia yake na jamii yake iliyomzunguka inapendezwa na jinsi ambavyo aina ya maisha ambayo unaishi kwa ujumla.
Sahihi, sio dhambi pia. Unaelewa bana, kuna namna, kuna wakati kama mkutani kati, lakini sio maadui.
Yes, ndio. Yeah. Yes, ni kitu kizuri pia.
Yaani vile tu yeah, maisha namna ambavyo mnaishi.
Yeah, ni kitu kizuri unaona hata kwa wadogo zangu ambao wamekuwa wakubwa sasa hizi. Sikutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo unapokutana nao unaona vibe ile, unaona vibe, unaona dogo wamefly kukuona nini.
Yeah, of course.
Kwa mfano mara mwisho nilikutana na nani yule nani ana wimbo wake mzuri sana amenitaja sijui enzi nani
Yeah.
Ah, Dayo.
Dayo. Nikaona vibe ile Jaida.
Na JJJ Dayo.
Unaona vitu kama vile, afu mtu hujawahi kukutana naye, nilikuwa sijawahi kukutana naye mimi.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, lakini he put in my name kwenye wimbo wake na ika make sense na nikapenda alichokifanya. Kwa hiyo unakuta kuna saa kutokuonana hata kama hamna noma yoyote inaleta vibe mkikutana, tofauti na kila siku mko pamoja na nini na nini, kuna kitu pia kinapungua au kinakosekana pale.
Sure.
Yeah.
Bana Mjeda huyo kama nilivyokuambia amehudumu kwenye fani miaka 13, sio poa.
Haswa.
Miaka mingi sana.
Yeah.